Na kutazama mengi haya ambayo yanapatikana, lakini wewe ambaye unatutazama kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube channel ya Inland Media TZ, lakini pia Instagram pamoja na mitandao mingine yote ambayo unapata nafasi ya kuweza kututazama. Nimetoka kuzungumza na mkuu wa chuo cha Afya Kolandoto kwa maana ya main campus ambaye pia ndiye kiongozi wa matawi haya matatu, na ametueleza vizuri namna ambavyo chuo kimekuwa kikifanya vizuri, lakini pia kujenga misingi inayosomana katika kampasi zote hizi tatu, kwa maana kampasi ya Shinyanga kwa hapa ambapo umepata nafasi ya kumsikiliza Pasco Shiluka ambaye ndiye mkuu wa chuo kwa kampasi hii, lakini kampasi ya Mwanza ambayo iko chini ya Eliakim Ole Saitabau, lakini pia utapata nafasi ya kumsikiliza Pascalina Laiza ambaye huyu ni mkuu wa chuo kwa maana ya kampasi yetu ya Mkula pale Busega mkoa wa Simiyu. Na tayari niko na mkuu wa chuo cha Kolandoto kwa maana ya kampasi ya Mwanza. Wao wanajiita vijana wa mjini pale Kisesa, wanasema Kisesa watu wengi maisha mepesi. Mkuu wa chuo, habari za asubuhi.
Salama kabisa mtangazaji.
Hongera kwa kuwa familia lakini pia kuwa sehemu ya matangazo haya.
Ninashukuru sana na nitumie fursa hii kuwapongeza sana watu wa Inland Radio na Inland Television.
Ndio.
Na naona mnatembea na leo mko Shinyanga.
Ya, tunamshukuru Mungu, sisi sote tuko Mwanza, lakini tumekutana hapa Shinyanga.
Ndio.
Naweza nikakuuliza swali ambalo na wewe ungeniuliza. Mimi acha tu nikuulize kwa sababu na nafasi hiyo. Kwa nini uko Shinyanga?
Niko Shinyanga toka jana kwa ajili ya kusaidiana na wenzangu watumishi wenzetu wa main campus kwa maandalizi ya mahafali ya vijana wetu ambao kwa sisi Mwanza ni mahafali ya tatu.
Ya tatu ya.
Kwa Shinyanga kidogo wamesonga, ni mahafali ya 14 toka chuo kilipokuwa kusajiliwa kama Kolandoto chuo, lakini ni mahafali ya 69 toka chuo kusajiliwa. Kwa hiyo toka jana mimi na watumishi wengine tumekuja kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya vijana wetu kuweza kuadhimisha siku ya kesho kwa ajili ya kufurahia mafanikio ya taaluma zao.
Unaweza ukaweka utambulisho wako vizuri kwa faida ya mtu ambaye anatutazama kwenye kipindi cha Morning Agenda.
Asante sana. Majina yangu mimi naitwa Eliakimu Ole Saitabau. Kwa neema ya Mungu ni mkuu wa campus Kolandoto tawi la Mwanza. Sisi tuko jiji la Mwanza lakini katika wilaya ya Magu, ila ni mpakani. Kwa hiyo ukitafuta Magu kule unaweza ukatukosa kwa sababu tuko jirani sana na mjini.
Na Mwanza.
Tuko eneo la Kisesa, ni jirani kabisa na jiwe la Mkapa, au tunaweza tukasema ni jirani na mahakama ya mwanzo Kwa hiyo mtu yeyote akifika Kisesa hahitaji kama halazimiki kwamba ana mzigo, anaweza akatembea tu akafika chuoni.
ya Kisesa.
Ndio.
Hii ni mahafali yenu ya tatu kwa maana ya kampasi ya Mwanza. Tumezungumza vizuri sana na mkuu wa chuo. Ninyi kama kampasi ya Mwanza, kwanza ni wapongeze kwanza kujenga mifumo inayosomana kwa kampasi zote tatu Mwanza, Simiyu pamoja na Shinyanga. Kwenye hii miaka 3 yenu ya mahafali, mmejidhatiti vipi kama kampasi ya Mwanza kuzalisha ama kutoa product iliyo bora na inayohitajika sokoni?
Nakushukuru sana, tumejisatiti sana na tunakwenda mbele na kila mwaka tumekuwa na mafanikio zaidi ya mwaka uliotangulia. Na hii ni kwa sababu kila wakati tunajifunza pamoja pia na kuendana na mahitaji ya wadau wetu. Mwanza tumejisatiti kwa maana eneo letu ni kubwa na chuo toka tumeanzisha, lakini bado tunaendelea kuboresha kila wakati.
Ndio.
Tuna deni tu la kupanua kuingiza kozi ambazo hazipatikani hapa, lakini kwa zile kozi ambazo tunazo kwa Mwanza kwa sasa tuna kozi ya clinical medicine au utabibu au udaktari kwa lugha nyepesi, lakini pia tuna kozi ya ufamasia. Hii yote tunatoa kuanzia ngazi ya cheti mpaka na stashahada au diploma. Tumejisatiti kwa maana ya kwamba kwa habari ya watumishi wetu wapo watumishi ambao wameajiriwa ni walimu wazoefu wa muda mrefu na wamepata mafunzo, sio tu yale mafunzo ya taaluma zao, hapana, ni za mbinu za ufundishaji na tumekuwa nao kwa muda mrefu na wameshafanya mambo makubwa mpaka sasa.
Lakini pia tukizungumza eneo la miundombinu, miundombinu yetu ni wezeshi sana. Tumejisatiti, madarasa yanatosha, tuna maabara za kisasa zenye vifaa, tuna maktaba ambayo tunafungua masaa mpaka na weekend, wanafunzi wetu wanapata nafasi ya kujifunza.
Wanapata nafasi ya kusoma.
Maabara zetu vitendanishi vinatosha. Kuna wakati wanafunzi wanaingia maabara kwa ajili ya kujifunza wenyewe tu hata bila mwalimu, lakini anaweza akafundisha mwalimu, lakini bado tunatoa fursa wanafunzi wanaingia na kuanza kufanya mazoezi kwa wingi zaidi.
Kufanya majaribio.
Lakini tukizungumza ishu ya maktaba, maktaba yetu ina vitabu, vimesheheni vitabu vya ziada na kiada, lakini tuna watumishi zaidi ya mmoja, kwa maana ya kwamba kuwezesha masaa ya kawaida yale ya kila siku na masaa ya usiku. Kwa hiyo mwisho wanafunzi wanasoma mpaka saa 4 na vitabu vipo, hata wengine wanaweza wakaazima na wakasoma kwenye hostel zao na kadhalika. Kwa hiyo tukizungumza miundombinu ya ufundishaji kwa maana ya walimu, kwa maana ya madarasa, kwa maana ya vitendanishi, kwa maana ya mazingira, kwa maana ya internet za wanafunzi, kwa sababu ulimwengu tulionao kwa sasa hivi wanafunzi hawawezi kujifunza tu bila kutumia internet. Internet kuna vitabu vile vya electronics na namna ya kupekua na reference mbalimbali.
Ndio.
Tunahakikisha kwamba hizo huduma zinapatikana kwetu.
Sasa hivi dunia imeenda vizuri sana.
Na ndio.
Kwa hiyo hii uwepo wa internet ni kwa walimu tu ama na wanafunzi?
Ukishaingia eneo mpaka na wageni.
Ah, okay.
Walimu wanapata ya kutosha na kubaki.
Kumbe mwanafunzi ni yeye tu uwezo wake wa kutafuta madini popote.
Ndio, sisi tukishamsajili mwanafunzi kuanzia siku anaripoti, tunamsajili tu akiwa ndani ya eneo la chuo, kwa maana ya maeneo yote yanayozunguka madarasa, kwenye mabweni pamoja na maktaba.
Chuo kimemrahisishia. Ndio. Kwa hamna kumlalamikia mzazi.
Internet anapata kwa njia ya mnunulisho.
Kwa hiyo mmempunguzia
Hata akikaa jiwe tu, akikaa chini ya mti tu pale.
kwa maana mmempunguzia gharama za maisha. Kwa sababu mtoto lazima aingie mtandaoni kwa ajili ya kujifunza na kusoma vitu mbalimbali, na watu wengi ni washida kwa sababu ya gharama ya bundles.
Umepunguzia gharama za maisha. Ndio. Ndio.
Lakini kama mmejizatiti kuhakikisha kama mwanafunzi wenu hapati changamoto hiyo, hongereni sana.
Kwa ulimwengu wa sasa hivi wa internet iko karibu ufanisi wa mambo mengi sana.
Kabisa.
Uliniuliza swali la namna gani tumejisatiti kwenye jiji la Mwanza pia. Moja ya bahati ambayo tunayo ni ile kwamba taasisi zetu zote hizi zina hospitali za mafunzo.
Ndio.
Sasa sisi ukiacha tu kwamba tuna hospitali hizi za mmiliki kabisa kwa maana ya Kolandoto, kwa maana ya Mkula na vituo vya afya kama Bweri, kama Makongoro, lakini tumepanua wigo wa mafunzo kwa vitendo kwa kuwa na mahusiano na mikataba ya maridhiano na hospitali karibu zote za Mwanza.
Okay.
Na tuna flow pia mpaka huko Shinyanga. Kwa huko Shinyanga tunatumia hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, lakini kwa Mwanza tuko Bugando, tuko Sekou Toure, tuko Nyamagana, tuko Ilemela, Magu pamoja na vituo vyake vyote, zahanati na vituo vyake vyote vya afya, tunafika mpaka na Musoma.
Ya Shinyanga.
Kwa hiyo hayo maeneo tunaweza tukawasambaza wanafunzi mmoja mmoja au wachache na wakapata mafunzo bora sana.
Na wakafanya vizuri.
Kwa hiyo tukizungumza eneo la namna gani tulivyojipanga kwa watu wa Mwanza, Mwanza tuko vizuri na mazingira yetu ni wezeshi sana. Ndio.
Tumeambiwa moja ya mambo ambayo yatafanyika kwenye usaili wa siku ya kesho ama kwenye mahafali siku ya kesho, kutakuwa na punguzo la usaili ama udahili kwa wanafunzi. Vipi kwenu kampasi ya Mwanza?
Wakisemekana hivyo inafanana ubora, yani hiyo ndio kwenye kusomana kwenyewe.
Ndio hiyo, huko ndio kwenye kusomana.
Mi nafikiri kwa wale labda wale ambao wanatusikiliza kwa maana ya maeneo yote na wageni wote watakaofika, wao watumie tu hiyo fursa, lakini tuliposema ni punguzo, ni punguzo kweli, na sisi tumedhamiria kuwapa watu wapate fursa tunazozipata. Uzuri tu ni kwamba mtu anaweza kaamua kwamba asome kozi ipi na kwa kampasi ipi, na zote ziko bora kabisa.
Pale Mwanza mnatoa kozi zipi? Najua mwanzo ulizitaja, unaweza ukazirudia pamoja na sifa zake za mwanafunzi kujiunga.
Mwanza campus tunatoa kozi mbili kwa sasa na tuko mbioni kwa sababu ardhi kubwa sana tunayo, kitu ambacho ni adimu sana kwa kupata taasisi yenye ardhi yake kwa Mwanza ni kubwa sana.
Ndio, yeah.
Kila anayefika pale anaona kabisa kwamba mbona hii ardhi ni kubwa sana. Kwa hiyo tuna malengo ya kuanzisha kozi zingine ambazo ziko hapa na mengine ambayo bado ni adimu na ni vipaumbele vya serikali.
Ndio.
Ila kwa sasa tuna kozi ya clinical medicine au daktari. Hii kozi vigezo vyake ni nafuu, naweza nikasema muhitimu wa kidato cha nne Anahitaji kuwa na ufaulu wa angalau alama D kwa masomo matatu kwa maana ya fizikia, kemia na biology, na somo lingine lolote lile isipokuwa yale ya dini kwa maana ya Qurani au Biblia. D4 zinamtosha, lakini ikiwepo biology, kemia na physics.
Physics.
Na kwa kozi ya ufamasia, kwa wale ambao wanafahamu vigezo vya zamani, sasa hivi kidogo kwa mwaka huu yamebadilika kidogo. Huyo atahitaji kuwa na D5. Hizi D zitokane na biology, kemia, physics, hesabu na Kiingereza. Nadhani mtu anaweza kafikiri kwamba ni wale wa zamani walikuwa wanafeli, siku hizi wanafaulu sana. Kwa hiyo tunafahamu hivi vigezo vinapatikana. Hivyo ndio vigezo vyetu ambavyo Vinahitajika kwa wakati huu.
Vinahitajika. Udahili umekwisha kuanza kufanyika ama ninyi bado? Utaratibu ukoje wa kuwadahili wanafunzi ambao wanatamani kujiunga na Kolandoto campus ya Mwanza?
Udahili uko wazi kuanzia mwezi wa 5. Tunaendelea kupokea mpaka sasa, na kuna ambao tayari, kwa wale ambao wameshafanya maombi mwanzoni, tumeshaweka kwenye dirisha lile la, tumeshawapeleka NACTE kwa ajili ya approval, na ikishatoka hapo maana yake sasa ni kuwapa tu maelekezo sahihi sasa namna ya kuripoti. Kwa hiyo dirisha liko wazi, na tumewarahisishia sana waombaji kwa namna nyingi. Moja, anaweza akaingia kwenye ule mfumo wa NACTE na akaomba na akachagua chuo chetu kama chaguo la kwanza, na kampasi zote zitakuwepo pale na taarifa zetu zitakuwa pale. Lakini namna nyingine ni kwamba akiandika Kolandoto itajitokeza Kolandoto Shinyanga na Mwanza. Akifungua ile ya Mwanza, pale kwanza atakutana na namba nyingi ambazo anaweza akapiga na akapewa ushauri au maelekezo kama anahitaji. Lakini pia kuna sehemu imeandikwa apply online. Akifungua tu pale kuna fomu ambayo tutachukua taarifa chache, na baada ya hapo tutatumia taarifa alizotutumia kukamilisha yale maombi yake kwenye mfumo, ambapo sasa tutahitaji kuwasiliana nao moja kwa moja. Tunawakumbusha tu waombaji kwamba waingize taarifa ambazo ni sahihi, kama ni namba ya simu iwe namba ambayo kweli inapatikana, na kuna taarifa zinaenda kwenye simu husika kiasi kwamba hataki kufuta ule ujumbe, kwa sababu wakati mwingine kuna taarifa ambazo ni za msingi sana kwenye kukamilisha maombi yale. Kwa hiyo hizo ndio namna ambavyo wanaweza wakafanya. Wale ambao wako karibu na sisi wanaweza wakafika Mwanza pale tunapatikana, kama nilivyosema, tuko Kisesa kabisa center pale, ni eneo ambalo linafikika, wala sio kwamba mtu anaweza akafika na kupotea. Kwa hiyo tuna namna hizo ambazo tunatoa hizo huduma, na wakati wote hata kama kuna mtu anapekua sasa hivi akikutana na hizo namba yoyote ambayo anapiga pale, tunaweza tukatoa msaada kwa haraka sana.
Sawa, pengine unaweza ukazitaja tu kwa faida ya mtu anayetazama.
Naweza nikataja ya kwangu pamoja na ile ambayo ikipiga itapokelewa chuoni. Ya chuoni tuna 078 0748 000 152. Kidogo nadhani ni rahisi. 0748 000 152. Na kuna namba ambao mkuu wa campus anaipokea masaa yote, huduma tunapokea, tunasikiliza hata kama ni usiku wa manane. 0787 0787 944061. Ukiipiga sauti utakaosikia itakuwa ni ya kwangu na nitakupa msaada moja kwa moja.
Kwa faida pia ya mtazamaji, namba hizo ambazo zinatajwa unaweza ukawa unaziona zinapita hapo chini ya runinga yako, unaweza ukazichukua ama ukaziandika kwa ajili ya kuweza kuwa na mawasiliano mazuri. Pengine nikupe nafasi ya kuzungumza na wazazi ambao wanakutazama, kuzungumza na walezi, wadau mbalimbali, lakini pia pamoja na watoto wenyewe ama wahitimu wenyewe ambao wanatamani kujiunga na hizi sekta za afya kwa maana ya kozi ambazo zinapatikana kampasi ya Mwanza.
Cha kwanza ni waambie tuna fursa hiyo ya clinical medicine pamoja na pharmacy katika kampasi yetu. Chuo chetu ni chuo ambacho huwezi kujutia kumleta mwanao, au wewe ambaye ni mwombaji huwezi kujutia kuja Kolandoto, utafurahia sana. Na chuo chetu ni mahali ambako watoto wote waliofika kwetu wanapokea malezi na mafundisho yaliyo bora sana, na watu wanatimiza ndoto zao. Kuna wale wazazi, kuna vyuo vingi sana vinajitangaza kipindi kama hichi, na wengine sana wamekaa kibiashara. Sisi tumekaa kihuduma zaidi. Tuna uhakika kabisa hata wale wazazi ambao wana changamoto ya mapato, Sisi ni wavumilivu sana, tunakaa, tunazungumza, tunawasilisha hela kidogo kidogo, mwanao anamaliza shule vizuri tu bila changamoto yoyote. Kwa hiyo cha kwanza ni watangazie hizo fursa ambazo tunazo waweze kutumia na waombe mapema kabisa. Tunaendelea kupokea maombi na imagine sasa tumekuja huku kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya vijana wetu. Kwa hiyo nadhani watakuwa miongoni mwao pia hata hawa ambao bado wana nia ya kujiunga na sisi. Hilo ni moja, lakini wazazi na pamoja na walezi na watu wengine wote pia tunawakaribisha kuja kujumuika na sisi kesho wakiwa tunasherehekea mafanikio ya vijana wetu.
Asante sana.
Ndiyo.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie asubuhi njema, lakini pia na maandalizi mema ya mahafali ya 14 kwa maana ya Shinyanga kwa main campus toka kusajiliwa na NACTVET ya 69 kwa ujumla toka chuo kimeanzishwa, ambaye ndio chuo mama kilichozaa campus ya Mwanza, lakini pia hongera kwa mahafali ya tatu kwa maana ya campus ya Mwanza.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe sana na Mungu akubariki zaidi.
Nashukuru sana.
Sawa, mtazamaji wa runinga yetu ya Inland Television ambaye umetoka kumsikia hapa, ambaye nimekuwa nikifanya naye mazungumzo ya kinifu ama mazungumzo kwa kina ambayo yamefanyika hapa. Huyu ni mkuu wa chuo campus ya Mwanza kwa maana ya Kolandoto, Eliakim Ole Saitabau. Uendelea kulambaza nasi, endelea kutazama runinga yetu ya Inland Television, na hivi punde nikirejea hapa nitakuja kuzungumza na Pascaline Laizer ambaye huyu ndiye mkuu wa chuo campus ya Simiyu kwa maana ya Mkula, ambaye tutazungumza naye hapa kwenye kipindi chetu cha Morning Agenda. Langu jina ni Kadash Peter Kadashi, lakini nyuma ya kamera ambaye niko naye ndugu yangu ni Pasco Sumuni kuhakikisha matangazo haya yanakujia mubashara zaidi.